Jinsi ya kushukuru kwa upya, jinsi ya kutembea kwa upya, jinsi ya kutenda kwa upya. Basi tusimame. Kuna ambaye amefunguka? Kama umefunguka, mimi nakuhakikishia utaona mabadiliko ya. Kwa hiyo sasa hivi nafsi ya fedha itakubali, ya mafanikio ya miradi mikubwa ya makampuni makubwa itakubali. Bali kukimbia. Sawa, nafsi ya kibali, nafsi ya heshima, nafsi ya uweza, nafsi ya nguvu, nafsi ya utajiri sasa itakubali. Eh? Itakubali kabisa. Umenipata? Wala haitakukimbia. Mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, neema zako ni za ajabu, upendo wako ni wa ajabu. Na kubariki na kutukuza kwa mambo makubwa, mambo mazuri ambayo umetutendea ni Bwana. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Wema wako unatisha, baraka zako ni za ajabu, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Asante Mungu wa rehema, mwaminifu, kwa ajili ya rehema zako na upendo wako nasikia kutukuza na kubariki, kwa kuwa sasa umetubadilisha tofauti na tulivyokuwa tukiangalia, tofauti na tulivyokuwa tukiomba, tofauti na tulivyokuwa tukitenda. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunasikia kubariki, tunasikia kuinua, tunasikia kuhimidi na kushangilia, maana ni Mungu unayetisha, Mungu unayestahili kuabudiwa. Tunakushangilia maana unaonekana. Sema Mungu Baba, nalibariki jina lako kwa asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa umenipa akili yako, umenipa kubadilisha mtizamo uliokuwa nao kwa vizazi vya waliotupa. Nalibariki jina lako kwa kuwa kuanzia sasa hivi shukurani zangu zimebadilika, kuona kwangu kumebadilika. Nalibariki jina lako kwa kuwa kutizama kwangu kumebadilika, kuwaza kwangu kumebadilika, kuona kwangu ni tofauti na nilivyokuwa. Asante kwa kuwa sasa hivi natembea na wewe, naishi na wewe, natenda kazi na wewe, ninashauri na wewe. Asante kwa kuwa kila ambacho nilikuwa nashindwa ni kwa kuwa nilikuwa bado natenda mwenyewe. Kwa kuwa unatenda wewe, sitashindwa tena. Napokea ile nafsi ya fedha, nafsi ya mafanikio, nafsi ya miradi mikubwa, napokea yote hayo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ninapokea kuanzia sasa hivi kupendwa, kupendeza, napokea afya njema ya Mungu mwenyewe, ninapokea kuinuliwa na wewe, uweza, nguvu, tajiri, hekima, heshima, tukufu na baraka, navipokea kuanzia sasa hivi. Nalibariki jina lako kwa kuwa haya yote hakuna atakaye zuia nisiyapokee. Ubarikiwe, tukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya haya yote ambayo utakwenda kuyatenda kwa ajili ya utukufu wako. Nalibariki jina lako kwa mtizamo ambao umenipa kupitia akili yako asubuhi ya leo. Ubarikiwe, uinuliwe kwa kuwa umetenda kwa damu yako imekwisha kuwa. Sasa mwambie pia Mungu kwamba kazi wakati waliotuma nilikuwa natenda mimi, lakini sasa hivi kwa kuwa utume unatenda wewe, na kwa kuwa unatenda wewe sitapata hasara tena, maana wewe hupati hasara. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa kuwa kazi unatenda wewe mwenyewe. Nalibariki jina lako kwa kuwa sitendi mimi na wewe huwezi kupata hasara, sitapata hasara tena kwa damu ya Mungu mwenyewe. Nalibariki jina lako kwa mambo makubwa ambayo naendelea kuyafunua katika maisha yangu. Nakushukuru, ninakuinua, maana umeonekana kuanzia sasa hivi navyokiri na ukubali ya kwamba atendaye ni wewe.
Uhalisia wa mwanzo usio na uharibifu. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nahamia kwenye uhalisia wa mwanzo usio na uharibifu wa aina yoyote, naanzia kwenye akili na hisia na hiari, matamanio ya moyo wangu, hata agano langu na familia yangu na kila ninachotenda, kwa kuwa sio mimi, basi naingia kwenye mwanzo usio na uharibifu. Ninakushukuru, ninakuinua kwa ajili ya haya yote ambayo ninayatenda. Ninakushukuru kwa kuwa kila jambo lililokuwa linanitia wasiwasi halitaniogopesha tena, maana ni wewe usiye na wasiwasi, usiye na hofu, usiye na mashaka, usiye na woga, kwa kuwa hufi na mimi sifi, maana nitayasimulia matendo makuu ambayo unaendelea kuyatenda katika maisha yangu. Nakushukuru kwa kuwa sio mimi nayeona, ni wewe nayeona, sio mimi nayepigana, ni wewe nayepiga. Nakushukuru kwa kuwa sio mimi nayelipa kisasi, kisasi ni chako. Nimekubali ufahamu uliokuja nao ndio utende kazi. Badilishe ndugu zangu, badilishe mtaa, ubadilishe kijiji, badilishe mji, badilishe mkoa, wilaya, tarafa na kata na nafsi zote ambazo zimenizunguka. Ninakushukuru maana ni wakati wa kukuona uso kwa uso kama ulivyosema katika Ufunuo 22:4. Ninakushangilia kwa ajili ya haya uyatendayo kwa damu yako. Sasa tunaisimamisha ibada hii kwa damu ya Mungu mwenyewe. Sema Mungu Baba, tunalibariki jina lako kwa ajili ya ibada hii. Tunaisimamisha kwa damu yako. Ubarikiwe, tukuzwe, kwa kuwa Waebrania 9:17 mpaka 22 inasema chochote kinachosimama kwa damu yako hakiwezi kuangushwa na yeyote. Ibada hii tunainua juu kila mahali, kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, tunainua kwenye sayari zote, mbingu zote, anga zote. Ibada hii tunainua iende kila mahali kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ibada hii inapelekwa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa weupe, kwa weusi, kwa wekundu. Ibada hii inapelekwa kila makabila, lugha, jamaa, inapelekwa ikweta, Capricorn na Cancer, kwenye longitudinal na latitudinal zote, inapelekwa Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, kila mahali, katika nafsi zote zaidi ya bilioni 7. Asante kwa kuwa kila mmoja atakuona wewe ya kwamba umetamalaki, na haya yote tumeyasimamisha kwa damu yako, imekuwa. Mwambie Mungu asante Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa sababu ya mambo makubwa mazuri ambayo umeendelea kututendea. Bali kweli Bwana, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa umeonekana kwetu, asante kwa kuwa umebadilisha mtizamo wangu na kushukuru kwa kuwa umebadilisha mtizamo wa kila mmoja. Nimetambua kwamba uko juu ya nchi, unatamalaki kila mahali. Ninakushukuru kwa kuwa kuanzia sasa kila mmoja atatenda kama wewe unavyopenda. Kanisa, kizazi, taifa na uumbaji wote ni wako wewe, kwa damu yako imekwisha kuwa hivyo. Unampokea Mungu Baba, karibu.
Tuseme wote, Mungu Baba, tunakushukuru kwa kuwa siku ya leo tumebadili mtizamo kuona kama Mungu unavyoona, kuwaza kama Mungu anavyowaza.
Damu ya Mungu Baba aliyetuma wote vizazi vyote iwe kwako. Basi Mungu amekwisha kuwabariki, amewainua kwa damu ya Mungu aliyetuma wote.